Nyinyi vijana, sikizeni vizuri, hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes.
Wengine walisema kwamba rais aliongea sana Garissa na akasema yeye amesoma. Mwanaume ule ambaye amesoma aambiangi watu amesoma, watu ndio husema huyu amesoma. Kama Anyang' Nyong'o hawezi kutuambia nimesoma, sisi ndio tunasemanga huyu jamaa amesoma sana. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema amesoma, huyu ni fukara, ana masomo. Pointi ya pili, tumia akili mwanaume, ama sio hivyo tumia matako ndio unaona. Nataka tuelewane, nataka tuelewane. Leo kwa ule ambaye ako ndani ya mtandao, nataka nimfahamishe, nenda uangalie tena, ama uende kwa rafiki ambaye anajua kutumia mtandao. Ule aendi kuangalia pono katika simu, ule anaangalia nini ambaye anaendelea current affairs. Uambiwe kwamba baada ya kutoka Garissa, kutoka Wajir akakuja Garissa, wakati amefika Isiolo, hata salamu hakuwa anataka. Mama women rep wa Garissa alijaribu kusalimiana, salamu alaikum, wanamwambia Ruto must go. Yaani majibu ya salamu alaikum, Ruto must go. Mpaka akafika mahali akasema, nadhani hakuna kitu naweza kuongea, wewe nenda, nenda salama, kwa sababu watu hapo hataki. Wakati alikuwa Garissa na wakati alikuwa Wajir alisema kwamba watu wamekuwa abducted, watu wamekuwa abducted kwa sababu watu hapo hataki kumuona. Hiyo nina maana kwamba watu hapo hawamtaki, yeye ndiye anajipendekeza. Poleni kwa wale ambayo wanaona kama ni kitu ya maana. Mimi nataka kuweka hii mambo katika siasa. Kwa ule ambaye aelewi, nia yetu kamili ni kuandika mfanyakazi ambaye anajua tunataka kufanya wa kazi gani. Ule ambaye haelewi, hatuna ubaya naye, ni akae kando. Kwa ule ambaye hana habari kwamba Ruto ni mfanyakazi wetu ambaye tumempa lease contract, si kama ni permanent, ni lease contract ya miaka ngapi? 5. Na ukimaliza ya miaka 5 ndio tutakuonea huruma tuongeze ingine ngapi? Na mpaka hapa imefika, mwajiri ule ambaye amemwajiri ana complain daily. Hiyo ni kuonyesha kwamba hatuelewani. Na kama hatuelewani, hakuna haja tupigane, ni uondoke kwa sababu wewe ndio umeajiriwa. Haja tuajiri, sisi ndio tumemwajiri. Simple and clear. Nataka tuelewane vizuri. Nia yetu kamili ya kuwa na president ni kwamba tuwe na mwelekeo ya tunaenda wapi. Kuna msemo wa Kikuyu unasema kwamba ikikosa kiongozi ama ikichechemea kiongozi huwa kwamba haifikii nyasi. Tumeshindwa kufikia chakula kwa sababu kiongozi wetu anachechemea. Yaani yaani kidogo likinyagira nyiki. Uelewe hivyo. Kwa hivyo kwa ile jambo ambalo tunataka kuelewana, kama huwezi kuelewa kitu, hatuwezi kulaumu kwa sababu lack of wisdom si kupenda kwako, Mungu ndiye amekunyima. Laumu Mungu, wacha kulaumu wa Kenya. Nataka tuelewane. Mheshimiwa Ruto hana ubaya na sisi, na sisi hatuna ubaya na yeye. Kazi yake ndio hatuelewani. Na kama hatuelewani, kwa nini tushinde pamoja hatuelewani? Si tuachane. Kama ningemuadvise kama personal friend, ningemuita nimwambie baadaye uendelee kuaibika na watu wakuone kama wajue mpaka lupo zako, uondoke ili tufanye nini? Tukae kando. Kwa wale ambao wanamkampenia, mimi siwalaumu. Kwa wote ambaye amewahi kupitia msituni ama amewahi kupitia huko mashambani, unakutanga mbwa imekunia mahali, kuna kuanga na bwawa kubwa sana, kwaya kubwa sana ya inzi. Lakini ukitaka kumalizana na hiyo inzi unafanyanga nini? Unafunika hiyo kinyesi. So ni na hii. Kwa hivyo kwa wale ambao wanamkampenia na hasira nyingi, mimi nawaona kama inzi ambaye anapigia kwaya nini? Mavi. Simple and clear. Siko ubaya. Nataka kuambia jambo kuhusu kiongozi ni nani ambaye anayevaa na nani asiyovaa. Kwa kwamba Gachagua ameondolewa kwa pale kama deputy president. Huyu ni deputy president wa ngapi wa Kenya? Unastahili ujiulize. Wa kwanza alikuwa Jaramogi Oginga Odinga. Aliondoka baada ya 2 years.
Akaambiwa resign ama nikuvute, akaresign. Huyu ni wa kwanza. Followed by Joseph Mulumbi, yule ambaye amezikwa hapo City Park. Akaresign, akatoka. Hao ni wangapi? Na kulikuwa Kibaki, naye akavutwa, akapewa minister wa health. Akatoka mpaka akawa leader of opposition. Kutoka vice president mpaka Makambeja. Akasonga huyo akakuja Saitoti, akavutwa. Kulikuwa na Joseph nani? Joseph Karanja akavutwa. Kwa hivyo nani ule bwana kuondoka na miaka 2, hata alikuwa amekaa sana. Jana nani Joseph Mulumbi aliondoka less than one year akaondoka. Kwa hivyo hiyo si news, hiyo ni obvious. Na Gachagua aliweka mambo yote wazi. Na mshukurianga sana kwa sababu kitu ya kwanza, ukitaka kujua siri ya mganga, tafuta ule mtu ambaye alikuwa msaidizi wake. Kwa hivyo sisi tuliwin. Hiyo ni ya kwanza. Watu wa bunge la mwananchi wengine tunastahili kujishukuru kwamba tulisaidiana na yeye aka make sure kwamba ametoka. Baada ya kutoka atuelezee ni nini ambayo huwa inafanyika kwa huyu mganga. Na sasa hivi tunaelewa. Ndiposa sababu unaona mishale yote inaelekea wapi? 89% ya Wakenya hawataki Ruto. 89% ya Wakenya hawataki Ruto. Young men, mimi sioni haja ya kuwa kama kila wakati nawaelezea. Mimi nawaambia neno moja nimalize naye. Mimi sitaki niongee sana kwa sababu tumeongea mambo mengi. Ya kwanza, nipatie nafasi yangu bwana niongee nimalize leo. Mimi nataka tuelewane. Kitu ya kwanza nimeshukuru watu wa bunge la mwananchi. One, tuliita minister juzi. Juzi tu Monday. Sikuwa Monday. Au Friday. Ah, wacha ufala. Fanya mambo yenu. Mimi nasema hivi, ya kwanza tunashukuru watu wa bunge kwa sababu tulijaribu uwezekanavyo, no matter tunakaanga aje, lakini tulijaribu tukalete nani? Minister. Tukaulizana maswali hapa direct, watu wakiona. That means tulikuwa tunawakilisha Kenya kama vile ambayo tulikubaliana nao. Ya pili, leo kutoka asubuhi saa 1 na kitu, saa 2 kielekea, tulikuwa tumeweka hema hapa na watu wa NTV. Tukaweka mambo yote wazi. Hiyo ni kuonyesha kwamba tunataka Wakenya wajue nini ambayo anafanya. Kwa wale ambaye fixing the nation, tukaweza kwa fix, tukang'ang'ana hapo mbele ya watu, watu wakaelewa our leaders na sisi ni nani better than wengine. Na kwa sababu hiyo jambo imefanyika, Mheshimiwa Spika na wengine ambaye mko hapa hivi, tunastahili kupambana nao kwa maneno, na ikifika wakati huo majali wake Maulana, inshallah muhakikishe ukweli, tumeenda kupambana nao mpaka tuingie hapo, kwa sababu nimekuona hao wajinga hawaelewi ni vile ambavyo tunataka nchi ikae, tukawaonyeshe si wenyewe vile nchi inastahili ikae, including kiti ya president, kwa sababu kitu ya kwanza ukitaka kujua ubaya wa samaki ni uliza Jaluo na mtu wowote ambaye anahusika na samaki kama Mturkana na watu wa Mombasa, watakuambia kwamba samaki ikioza kichwa hata mkia haitakuwa na utamu. Kwa hivyo on my side I request, kwa sababu hii samaki naona kama imeoza kichwa, hata kama ni baba ama ni ile inaitangwa nini, imekuwa butaa, imekuwa useless. Kwa hivyo according to me, jikakamueni wanaume, mmesoma, tuone hata kama ni mmoja wetu, ni afadhali hata tuchange, ni afadhali hata tuchange to make sure kwamba tumeplace hao wajinga ili waweze kuelewa nchi inaendeshwa aje. Kama tumeanza na tumeanza tayari, kwa sababu kama wale ambao waoji story wanaona candlelight, tunawaita na sisi tunahojiwa kama vile wanaenda kuuliza pale parliament na kwa maofisi hapo KICC, sisi na sisi tumewaita katika ofisi yetu, hata kama ni open air forum, lakini wameona direct, wakaona wanaume wakiongea na tukijibiana nao. Jiprepare wewe mwenyewe kama ni next Monday ama next Friday, wakati ambao watakuwa hapa, wakisha hata wewe mwenyewe ukuwe umetoa maoni ili tuweze kupambana na hao wanaume. After that, by wakati ambaye atakayefika wakati wa election, to make sure kwamba hao tumewatoa wote. Nikimaliza, Biblia, kitabu ya Biblia Revelation 14 kuanzia mstari wa 8 inasema kwamba tokeni, tokeni waabudao Mungu ama apostoli, kwa maana Babiloni imeanguka, ile ambayo imekuwa ikinyanyasa wa Kenya na kuwasumbua kwa mambo mengi, kuwaibia, kuwaua, kuwanyanyasa, kuwaambush na mambo mengine, imeanguka. Ndiposa nawaambia kwamba jitayarisheni, Nyinyi watu wa Kenya, kwa maana KK ambaye ni now the current dictatorship ambaye anaendeleshwa na Mheshimiwa Ruto imeanguka. Asanteni, Mungu awabariki na awape hekima. Asanteni.